A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa ummatihi afdalul umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Mizani. Katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia juu ya rai iliyotolewa na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima ambaye ni askofu maarufu sana hapa Dar es Salaam. Askofu huyu ametoa rai kwa Watanzania wote Waislamu na Wakristo pia kwamba kwa anavyojua yeye asili ya Uislamu inatokana na Uarabu, Ukristo unatokana na Uyahudi. Kwa maoni yake, ushabiki wa pande zote katika vita vinavyoendelea baina ya Hamas na taifa linaloitwa Uyahudi au Israeli, wakipambana kule na Hamas ambao ni Wapalestina Waarabu, unaweza kukaligawa taifa letu la Tanzania kwa misingi ya udini. Tukaendelea kusema kuwa Mayahudi wakipigwa katika mapambano haya, Waislamu wakasherehekea, watakuwa wamewaumiza Wakristo, na hali ni hiyo hiyo kwa upande wa Waislamu. Pale Wapalestina watakapokuwa wanapigwa, Wakristo wakasherehekea, Waislamu wataingia katika hali ya majonzi. Na kwa msingi huo, Askofu Gwajima ametoa ushauri kwa Waislamu na Wakristo kunyamaza kimya na kuwaacha wale ambao yeye amewaita wenye vita vyao wapigane wenyewe huko waliko. Bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Askofu Gwajima kwa ujasiri wake wa kutoa nasaha ili kuzingatia mustakabali wa taifa letu, akiwa na lengo la kuhakikisha misingi inayodhamini afya ya amani ya nchi yetu inalindwa. Kwa dhana hiyo, hapana budi tumpongeze sana sana kwa fikra zake. Lakini kwa upande wa pili, kuna nukta mbili ambazo lazima tuziweke sawa, maana tukiacha hali ibaki na mafuhumu ieleweke kama hivi ambavyo yeye alivyoweka, basi baadhi ya wasikilizaji wa pande zote mbili, Waislamu na Wakristo, watabaki na dhana kuwa alichosema yeye Gwajima ni hakika, ili hali kuna mambo ambayo yanatakiwa kurekebishwa. Kwanza kabisa, naomba nichukue nafasi hii kukufahamisha Askofu Gwajima kwamba asili na msingi wa dini ya Kiislamu ni tauhidi juu ya Mwenyezi Mungu, na kupitia huo mfumo wa tauhidi ibada zote zitafanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pekee. Hii ndio chimbuko la dini tukufu ya Kiislamu, kwamba kila jambo linalojulikana kuwa ni ibada litafanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pekee, ikiwa ni pamoja na dua, ataomba Mwenyezi Mungu, hofu, kumhofu Mungu, matumaini, kumtumaini Mwenyezi Mungu, swala, saumu, sadaka, nadhiri na vitu vingine vitafanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na ni katika msingi huo, mfumo huo wa tauhidi, ndio sababu Mwenyezi Mungu akawatuma mitume wote katika kila umma uliopita. Qur'ani inasema, walaqad ba'athna min kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghuta, lakini tumemtuma katika kila umma mjumbe kwamba afikishe ujumbe kuwaambia watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu na waepuke dhalimu, wamwepuke taghuti. Hili neno taghuti tutakuja kulieleza kwa kifupi maana yake nini. Hii iko katika Sura An-Nahl aya 36. Kumwabudu Mwenyezi Mungu maana yake ni kufungamanisha moyo wa kila mmoja wetu moja kwa moja na Mwenyezi Mungu wakati wa kuabudu na kuepuka kumwabudu taghuti. Na maana ya taghuti ni kile kinachoabudiwa na kunyenyekewa na kutiiwa kwa hali zote badala ya Mwenyezi Mungu. Hicho kinachonyenyekewa iwe ni mtu, mti, jiwe, sanamu, sayari, makaburi, mitume, manabii, mawalii, maaskofu, mashehe, mizimu kama vile Mwanambango, Kinyamkera, Koeo, Kabogo na kitu kingine chochote katika jumla ya matambiko ambayo baadhi yetu tunayaomba badala ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Vitu hivyo ni katika vitu vinavyozingatiwa na kuitwa kuwa ni taghuti. Ili kukuthibitishia kuwa Uislamu hauna asili kimaumbile au kiitikadi na mila za Kiarabu, Ni pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowatangazia Waarabu katika jamii yake ujumbe aliokuja nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu akisema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Aliagizwa Mtume Muhammad awaambie watu kwamba fahamu, ewe Muhammad, annahu la ilaha illa Allah, hapana Mungu isipokuwa Allah peke yake. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat, na uombe msamaha wa dhambi zako, waombee msamaha pia waumini wake kwa waume. Hiyo ni sura ya 47 aya ya 19. Jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia maelezo haya, saa hiyo hiyo walimchukia na kuanza kumfanyia uadui wa kila namna. Sababu alizotoa ilikuwa ni kuwa dini aliyokuja nayo ni tofauti na dini yao, na wakadai dini hiyo inapingana na dini yao ya asili, dini ambayo inavunja heshima ya mababu zao. Kwa hiyo wakapanga kumhonga cheo au mali kiasi chochote anachotaka ili aepukane na kutangaza itikadi hiyo. Na walipoona kwamba hakuna suluhu inayopatikana katika majadiliano, waliamua kumuua. Hiyo ndio sababu iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhama katika mji wake wa Maka aliozaliwa, akahamia Madina kwa lengo la kutafuta pahala ambapo pana amani kwa ajili yake na patakuwepo pia uhuru wa kuabudu kwa kadiri ya maelekezo ya muumba wake. Mheshimiwa Gwajima, kama utakuwa umenifahamu, hakuna kitakachokuzuia kufahamu na wewe pia kuwa hapana nukta moja ya tauhidi ya dini ya Kiislamu inayotokana au ina uasili kutoka katika mila yoyote ile ya Waarabu. Makabila ya Waarabu ni mengi, matumbo yao ni mengi na wana mila zao. Hakuna lolote katika Uislamu ambalo limeigwa na Uislamu kutoka kwenye makabila hayo. Na kuanzia wakati huo hadi hii leo hakuna nukta moja ya mafunzo ya Uislamu inayotokana na mawazo ya mtu au siku moja walikutana viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya kufanya marekebisho au kujazia mafunzo ambayo yanaonekana kuwa ni upungufu katika Uislamu. Jambo kama hilo haliwezi kupatikana. Uislamu ni dini iliyokamilika, haikopi kwa maana kwamba imetindikiwa au imeingia katika dhiki ya kukidhi mahitaji ya zama zozote zile na katika maudhui ya namna yoyote, Qur'ani inayojibu. Kwa jambo hili Gwajima, ili kuweka mambo yakae sawa, tafadhali sana na kuomba waombe msamaha Waislamu kwa sababu umepotosha misingi ya Uislamu na umetoa tafsiri isiyokuwa sahihi inayohusiana na mambo ya Uislamu. Ni vizuri ukaweka taratibu, ukarudi nyuma na ukaona kwamba jambo hili limetukwaza sisi kama Waislamu kwa wewe kututetea tafsiri ambayo sisi hatuijui. Sisi ndio Waislamu na Qur'ani tunasoma sisi. Kwa hiyo kwa sababu wewe una urafiki na baadhi ya Waislamu na sio mtu mbaya kwa maneno, basi ni vizuri ukaomba radhi kwa sababu umepotosha. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa upande wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kama tulivyosema, amwabudu Mola wake, awaambie watu wake wamwabudu Mola wake na wajitenge mbali na shetani. Maneno kama hayo ndio kama vile ambavyo Nabii Allah Isa ambaye ninyi mnamuita Yesu alayhi salam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, na yeye pia alisema maneno kama haya. Imenakiliwa katika Qur'ani kwamba Nabii Allah Isa alisema, ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Yesu anamwambia Mwenyezi Mungu, sikuwaambia ila yale ulioniamrisha kwayo kuyafanya, nayo ni nini? Mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Sura ya 5 aya 117 inamnukuu Bwana Yesu akisema hivyo. Lakini katika Biblia, kitabu kitakatifu kwa Wakristo, Gwajima wewe unafahamu vizuri zaidi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Yohana 17 mstari wa 3 mpaka wa 9. Lakini vile vile wakati Yesu alipokuwa anataka kuondoka dakika zake za mwisho kwenda zake mbinguni, Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Yohana 20:17. Hapa Yesu anazungumzia habari ya tauhidi ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fahamuni kwamba hapana Mungu mwingine isipokuwa Allah peke yake.
Huyu ni Mungu mmoja. Kwamba Yesu naye anasema maneno kama hayo hayo kwamba nakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu pia, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu pia. Kwa hiyo Yesu hapa alikuwa anajivua uungu, anajivua uungu, daraja ya uungu. Yeye hana uungu, bali yeye anaye Mungu anayemtaja kuwa ni Mungu wake na ni Mungu wetu sisi. Kwa maana hiyo, nataka uelewe askofu kwamba dini ya Kiislamu haina uhusiano kabisa na Uarabu. Uarabu ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine, na hakuna kitu katika Korani kimekopiwa kutoka kwa Waarabu. Waarabu, Korani imekuja kuwakataza mambo mengi waliokuwa wakiyafanya, na katika mila zao yamefungwa yale mambo kwa sababu Uislamu umeyakataa. Kwa hiyo hii nataka uliweke sawa, pamoja na maneno yako na rai yako kuwa ni nzuri sana, ambayo tutaizungumzia pia. Jambo la pili ni kuhusu swala la kwamba Ukristo umeanzia kwa Mayahudi. Mheshimiwa Gwajima, umesema kwamba Wakristo wataumia sana endapo watapigwa Mayahudi kwa sababu Ukristo una asili ya Uyahudi. Mimi nitaka nikwambie kwamba kusema la haki, kwa mujibu wa maandiko, Uislamu ni maandiko, ni Qur'an. Ukristo ni maandiko, ni Biblia, maneno aliyokuja nayo Nabii Allah Isa, Bwana Yesu alayhi salatu wasalam. Katika Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukienda kwenye aya ya mwisho kule 26, kule utakutana na maelezo ya namna gani Ukristo ulivyoanza. Kwa kifupi nitasema, utaanzia pale kwenye 25. Kisha Barnaba akasafiri kwenda Tarso kumtafuta Sauli. Alipompata akaja naye mpaka Antiokia, na wote wawili wakakaa huko kwa mwaka mzima wakiwafundisha wengi walioamini katika kanisa la Antiokia. Hapo Antiokia ndipo waamini waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Na aliyewaita kwa wao ni Wakristo ni nani? Aliyewaita kwa wao ni Wakristo ni Paulo. Paulo ni nani? Paulo ni Mrumi. Na wakati wa jina hili la kuwapa watu kwamba dini yenu ni Ukristo, wakipewa hiyo dini na Paulo, Nabii Allah Isa hakuwepo. Tuonyeshe maandishi yanayoonyesha kwamba Ukristo ulifundishwa na Bwana Yesu. Hakuna aya hata moja katika Biblia inaonyesha Yesu alisema maneno hayo, bali maneno haya aliyaleta Paulo, na Paulo asili yake ni Mrumi, na kanisa mama alilolianzisha Paulo alitumwa na Warumi baada ya kuwa amekwisha ua watu wengi waliokuwa wakifuata dini ya haki, aliwafundisha Nabii Allah Isa Bwana Yesu. Paulo akawaua, akawatia gerezani, na yeye alitoa idhini ya kuuawa kwao. Baada ya hapo kanisa liko Roma, makao makuu ya kanisa Katoliki ni Roma, sio Uyahudi. Kwa hiyo unaposema kwamba dini hii ya Kikristo inatokana na Wayahudi, kwa kweli tunapata tabu kuelewa maneno hayo kwa sababu kwenye Biblia hayamo. Kwa mfano, Ukatoliki kila mtu anajua makao makuu yake ni Roma, aliyeanzisha Paulo. Kwa hiyo hii ni dini ya Warumi. Uanglikani ni dini iliyoanzishwa na Waingereza, makao makuu yake ni Uingereza, na mkuu wa dini hii, mkuu wa kanisa hili ni malkia au mfalme wa Uingereza kwa leo. Haya, hata katika Uislamu pia kuna dini inaitwa Wahamadia. Wahamadia Ukadiani ilianzishwa na Waingereza kule India na Pakistani. Walipowafukuza katika nchi hizo hawa wafuasi wa dini hiyo ya Waingereza wamehamia kwao, wako Uingereza. Makao makuu ya dini ya Kiislamu inayoitwa Uhamadia iko Uingereza, kwa sababu ni dini waliotengeneza Waingereza. Uluteri ni dini ya Kikristo, lakini iko wapi? Iko Ujerumani, ndio makao yake. Ni Ukristo gani unaosema Gwajima unaotokana na hawa kina Netanyahu wanaua watu hapo? Kwa hiyo hapa unakosea. Ni vizuri waambie watu yaliyokuwa ya kweli, wala usifiche. Wewe ni kiongozi wa dini na una waumini wengi wanakusikiliza, wanakuamini, basi waache waamini yale yaliyomo ndani ya vitabu badala ya fikra zako. Mheshimiwa Gwajima, mimi nilidhani kwa uchamungu uliokuwa nao na nafasi yako, ukizingatia kundi kubwa la wafuasi, ungetumia nafasi yako kuungana na Wapalestina walio Wakristo na waliokuwa Waislamu kukemea mauaji ya umati yanayofanywa kwa makusudi na mazuyuni dhidi ya hao waja wa Mwenyezi Mungu wasiokuwa na hatia yoyote pale Gaza. Tena usisahau kuwakumbusha waumini wako kuwa wanaouliwa pale kwa umati ni Waarabu kweli, lakini si kila Mwarabu ni Muislamu. Tunazo statistics, Tunazo hesabu za watu pale katika Falastini ambao kundi kubwa wananchi wa wengi wa Falastini ni Waislamu, wanafuatiwa na Wakristo na wanafuatiwa na Mayahudi. Mayahudi walioko Gaza hivi leo wanakufa, wanauawa na Mazayuni. Kwa hiyo ni vizuri pia usisahau, Mheshimiwa Gwajima, kufahamisha waumini wako kwamba wanaoua hivi leo kwa umati na kupiga mabomu majumba, kuua watoto na kadhalika, watu hawa ni Mazayuni. Na uwaambie Wazayuni ni watu gani. Ukishawaambia Wazayuni ni kitu gani, utafahamu ni kwa nini hawa Wazayuni wanawaua Wakristo, wanawaua Waislamu, wanawaua watoto na wanaua kila kilichokuwa hai. Hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka ulifahamu. Pale Gaza kuna Wakristo, makanisa yao yamevunjwa. Pale Gaza kuna hospitali zinapigwa, watu wanapiga hospitali, wanapiga watoto, wanapiga kina mama wajawazito, wanapiga wagonjwa waliomo ndani ya wodi za wagonjwa, wanapiga ambulance zinazobeba wagonjwa kupeleka hospitali, zote wanaua. Sasa ikiwa unataka Wakristo waamini kwamba hawa ni kizazi kilichobarikiwa, hawa ni wafuasi wa Bwana Yesu, unaweza kuwa na aya yoyote katika Biblia inayoonyesha namna gani Bwana Yesu alivyoshiriki katika kufanya mauaji ya umati, kuua kina mama, kuua watoto, kuua wagonjwa? Unayo nafasi hiyo ya kutuonyesha? Kama hawa ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, wanapata wapi nafasi ya kuweza kufanya jinai za kiasi kama hicho? Badala ya wewe kulaani kwamba hatuna mafundisho kama hayo, wewe unasema bora tunyamaze kimya. Sisi Tanzania hatuwezi kunyamazia jambo tunaloliona kwa macho likifanyika na si jambo halali. Hakulifanya Bwana Yesu, hakuliagiza Bwana Yesu, wala hakuna mafunzo yoyote aliyowafundisha Bwana Yesu kuhusu jambo hili. Wala hawa kina Netanyahu ambao wanaua watu hawana maagizo yote wala hawamwamini Yesu. Kwa hiyo wale Wakristo ambao wewe unawapa imani kwamba wawatazame Mayahudi hawa wanaoua watu kama Wakristo wenzao, unawadanganya. Wakina Netanyahu sio Wakristo wala sio Waislamu. Hakuna mtu yeyote Mkristo ndani ya, wacha nia katika taifa lao, ndani ya serikali yao hakuna mtu yeyote anayechaguliwa pale kama sio Mzayuni. Mkristo hana nafasi pale. Wakristo wanatakiwa wafahamishwe jambo hilo. Wale ni Mazayuni, hawana dini, wanaua watu, hawajali chochote. Lakini unapowaambia kwamba Wakristo wataona tabu kwa sababu wale ni Wayahudi na Ukristo ulitoka Uyahudi, hapana. Kwanza Ukristo haukutoka Uyahudi, lakini pili, hawa wakina Netanyahu sio Wakristo na hawana Ukristo, na hakuna kanisa la Kikristo ambalo makao yake makuu yako Tel Aviv. Wote makanisa yako Ulaya, sio Tel Aviv kwa hawa. Hawa ni watu wa hovyo kabisa. Katika maudhui haya nikomee kwa kutoa sababu hizo mbili kwamba Wazayuni wanaomaliza watu Palestina hivi sasa hawafanyi vile kwa sababu wao ni taifa teule. Kinachogombewa pale ni kitu kingine kabisa, na lengo la Mazayuni, Waislamu na wasiokuwa Waislamu watusikilize, wale kina Netanyahu ambao ni Mazayuni wanaoua watu katika Falastini, lengo lao ni kutaka ardhi yote ya nchi ya Falastini waichukue wao. Wanavyoua watu si kwamba wanaua wakiwa vitani, wanaua watoto wadogo. Mnaweza mkawaona mapicha yako chungu mzima, watoto wadogo wanauliwa. Maana yake ni katika kuangamiza kizazi cha Falastini ili ile nchi yote waichukue wao. Lakini si hivyo, kuanzia mto Furat Iraq, na katika vikao vya Umoja wa Mataifa Netanyahu alikuwa na ramani mpya ya Mashariki ya Kati mpya wanaita wao, ambayo inakusanya Iraq, inachukua Syria, inachukua Lebanon, inachukua Jordan mpaka Madina Saudi Arabia. Hii yote ni nchi ya Mayahudi na wamejipanga kwa ajili ya kufanya vita kuchukua maeneo yote hayo watawale wao. Haya sio mambo ya haki, na kiongozi wa dini kama wewe Gwajima ni aibu sana kusema maneno kama hayo. Tuwaombe ndugu zetu wa Kristo, sisi hatuwezi kutenganishwa na kuchukia vitendo viovu vinavyofanywa. Tumevumiliana kwa muda mrefu sana. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndugu zetu wa Kristo wanasema Mungu anapatikana katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunazoeana, tunavumilia, tunakaa nyumba moja, tunashiriki mazishi kwa pamoja, na wengine hata wanafikia hatua ya kuoana.
Kuna ndugu zetu wengine hapa Watanzania wenzetu mabaniani, Mungu wao ni ng'ombe. Wakati kunakuwa na maulidi, kunakuwa na birthday, kuna kipaimara na kadhalika, anachukuliwa ng'ombe, anachinjwa, anachomwa mishikaki pale. Mungu wa wenzetu tunamla sisi na tunavumiliana. Hakuna mahala popote imewahi kutokea matatizo, magomvi wala sutafahumu yoyote kwa sababu ya kuhitilafiana kwetu katika dini. Watanzania ninaamini kwamba Wakristo na Waislamu wote wana ubinadamu, hawawezi kukubali hata siku moja kuungana na watu ambao wanaua watu kwa makusudi, wanakwenda majumbani kuua watu kwa makusudi. Watu wanalaumu Falastini, Hamas, kwa sababu gani walianzisha vita tarehe 7 mwezi wa 10. Baadhi ya watu walio wengi wanadhani kwamba vita ile imeanza mwezi wa 10 uliopita. La hasha, vita ile ina miaka 70 wanapigana. Imekuwa tofauti na vita nyingine kwa sababu vita hivi hawa Hamas wako Egypt, wana vifaa vya kupigania. Na Mayahudi wameweka utaratibu kuzuia vyombo vya habari visionyeshe vita vinavyoendelea. Sio kwamba ni kimya, sio kwamba wanakuja kuua tu wanaondoka, na wenyewe wanakufa vile vile. Vita inaendelea. Kwa hiyo si kweli kwamba Waislamu na Wakristo tutagombana, hatuna cha kutugombanisha. Mayahudi ni Mayahudi na Mazayuni ni Mazayuni. Kina Netanyahu hawana dini wala sio taifa teule linalotajwa ndani ya Biblia, sio hawa. Pale Gaza kuna wapo Mayahudi na wenyewe ni miongoni mwa wahanga wa vita hivi, wanauliwa, wako Gaza mpaka hivi leo. Wakristo wapo pale na wanakufa, wako Waislamu wanakufa, misikiti inavunjwa, makanisa yanavunjwa. Watu wateule wa Mungu wanaenda kuvunja makanisa na misikiti. Bado nataka kama wewe ni Mkristo unakubali mambo kama hayo kwamba hawa ni wateule na Mungu. Wamechukua watoto, wameua watoto karibu 7,000. Wamechukua watoto wadogo wachanga 7,000 wanawaua. Bado unasema hili ni taifa la Mungu. Tuonyesheni maandishi yanayosema kwamba taifa la Mungu hili lina uwezo wa kumuua mtu yeyote na isiwe chochote. Basi wao watu wamekuwa kuku. Maana mtu akichukua kuku akaenda kumkaanga nyumbani kwa mgeni wake hana kesi. Unamuua mtu, baada ya kumuua unasema kwamba ni taifa la Mungu. Mheshimiwa Gwajima, tunakuomba kwa hisani yako waombe radhi Waislamu, na hapa umepotosha, hauko sawa sawa, na tunajua kwamba wewe ni mtu mwenye imani ya kidini, ni kiongozi wa dini, mheshimiwa mbunge, jaribu kutengeneza mambo haya yawe sawa, lakini muhimu tutaka ujue tu kwamba dini ya Kiislamu sio Uarabu. Uarabu ni kitu kingine, dini ni kitu kingine. Dini ya Kikristo haikuanzia Uyahudi. Dini ya Kikristo ni ya Paulo na ilianzia Antiokia, na makao makuu yake yako wapi? Yako Vatican. Huko Vatican ndio makao makuu ya Ukristo, sio kule kwa Mayahudi. Na wale Wakristo wanaodhani kwamba Mayahudi hawa ni wafuasi wa Yesu wanadanganyika. Hawa kina Netanyahu sio Waislamu, sio Wakristo na hawataki mambo ya Ukristo. Baada ya kusema hayo, tunategemea kwamba Mheshimiwa Gwajima ataweza kufanya marekebisho ili tuweze kwenda sawa na tuwaongoze jamii yetu wafahamu mambo kwa kadri yalivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.